Mimi naitwa Mohamed Basta, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mji Mpya, kata ya Mabwepande. Hiyo kwa Mabwepande ipo tena, ni kata nzima, sio kwenye mtaa wangu tu. Ni mambo ambayo yamezaliwa toka mwaka 2002, 2003. Hata hatujui kama tutakuja. Tumekuja tumekuta hiyo historia kwamba kulikuwa na uvamizi. Wewe unasikia historia, tunarisi kwa kusikiliza historia. Kwa hiyo hata kiundani zaidi ukiniuliza hilo siwezi kulifahamu. Mimi nimeingia 2019, nimeingia ofisini 2020. Uvamizi huu ulifanyika mwaka 2002 kwa mujibu wa historia na maelekezo ya waliopo, ambapo ndio ugawaji wa mashamba pori ulifanyika mwaka ambao ugawaji wa mashamba pori ulifanyika. Kwa mujibu wa mkutano tuliokaa wa mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa wilaya na kamati zetu zile, ni mitaa yote mitano ya Mabwepande: mtaa wa Mbopo, mtaa wa Mabwepande, mtaa wa Bunjubi, mtaa wa Kionzile maeneo ya uwanja wa Simba kule. Kwa hiyo kifupi ni kata nzima ya Mabwepande. Hili jambo lipo, tumelikuta kihistoria na bado lipo.
Miliki halali wa eneo la hekari 2 huku Mbopo, na nilinunua miaka 12 iliyopita. Katika ile eneo nilikuwa nalima hapo mahindi, kulikuwa na mihogo, kulikuwa na maembe. Lakini baada ya miaka 3 ndo wakaja wavamizi, wakawa wanajenga vibanda mwingine, viko vibanda vitatu pale. Na nilipokuja kuulizia majirani wakaniambia maeneo haya ni hatari sana. Na bahati nzuri nikakutana na mzee mmoja naye ana eneo, akaniambia alifika huku akapigwa, akavuliwa nguo, na mimi nikaona bora na mimi nikae mbali nisije ikahatarisha hata uhai wangu na mimi.
Serikali imetunga sheria, sheria zipo. Kama umenimilikisha ardhi, mtu mwingine akanivamia, wawatoe. Serikali tuendeleze mashamba yetu kama yalivyokuwa zamani, au tuweke viwanja, serikali ipate pesa kuliko kuwalinda hawa ambao wamevamia na wanaumiza watu. Mimi sijakanyaga shambani mwangu tangu mwaka 18, sijakanyaga pale. Na 18 nilienda kwa sababu kulikuwepo DC na maaskari na nini.
Kulikuwa na machimbo kule Nyakasangwe, walikuwepo watu wanachimba kokoto. Unaona, miaka hiyo kuanzia 2000 na 2000 even labda kabla ya hapo. Sasa kilichotokea ni kwamba walivyokuwa wanachimba huku maeneo mengi of course yalikuwa kama hivi, lakini yana wenyewe. Unaona, wakaanza taratibu, wakaingia kwenye eneo moja. Walianzia Nyakasangwe mwaka 2007, wakaingia, hawakuona resistance. Unaona, walivyoingia kule wakaanza kukata kata viwanja, wakakuta kwamba ala, kumbe nikivamia kiwanja kimoja napata income ambayo labda mwezi mzima singeweza kuipata. Ukichukua Nakasangwe ukaja Kinondo, hasa hizi Kinondo, Nakasangwe na Nakalekwa ni zaidi ya watu 500. Maliza mgogoro huu ni serikali nao kufanya jukumu lao kwa upande wao. Sisi tuko tayari kushirikiana na serikali.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.